Kiongozi huyo ambaye wazazi wake ni Wayahudi alizaliwa katika sehemu inayozungumza Kirusi ya mashariki mwa Ukraine. Alisomea sheria katika Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Uchumi cha Kiev, lakini baadaye aliingia kwenye biashara ya maonyesho na kuwa mwigizaji na mburudishaji. Alishinda densi ya Ukraine The Stars mwaka wa 2006 na amekuwa kwenye show mbalimbali ya ucheshi. Zelensky alianzisha kampuni ya uzalishaji ya mamilioni ya dola inayoitwa Kvartal 95 na kuingia katika vipindi mbalimbali vya ucheshi na kejeli kama vile Mtumishi wa Watu. Katika kipindi hiki aliigiza kama mwalimu wa shule ambaye kwa bahati mbaya alikuwa rais, labda mfano wa maisha yake mwenyewe. Katika moja ya vipindi hivyo, Zelensky ambaye alikuwa ni mwalimu wa historia alizungumzia juu ya mfumo mbovu wa kisiasa wa Ukraine na video yake ilisambaa sana. Baadaye Zelensky aligeuza hadithi kuwa ukweli alipotangaza kuwa anagombea urais katika maisha halisi. Kwa kweli huo ulikuwa ni mzaha tu kutoka kwa mwanaume aliyemjua kuwa ni mtumbuizaji. Wakati Volodymyr Zelensky anaonekana kwa mara ya kwanza kwenye TV kama rais wa Ukraine, amelihamasisha taifa kwa hotuba zake na picha zake za video na kutoa sauti kwa hasira ya Ukraine na kukemea uvamizi wa Urusi. Rais huyo amekuwa na utamaduni wake wa mavazi. Tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine, Zelensky ameepuka kuvaa suti karibu katika ziara zake za nje ya nchi na hata pale anapokuwa ametembelewa na viongozi mbalimbali kutoka nje ya nchi yake. Tangu nchi yake kuvamiwa na Urusi mwaka 2022, Zelensky amekuwa akipendelea kuvaa aidha t-shirt na suruali ya kijeshi, zote zikiwa za kijani kibichi au vya rangi nyeusi kama alivyokwenda nayo Ikulu ya Marekani. Jina langu ni Fatna Suleimani.